Haleluya. Hata sasa umetusaidia, mkono wako umetushikilia. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Jehova, hakuna Mungu kama Oh, Mungu mwenye nguvu,
wewe. Mungu mwenye nguvu,
Baba, wa
Baba milele,
hakuna
Mungu kama wewe.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Jehova,
hakuna
Mungu
kama wewe.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, haleluya,
hakuna
Mungu
kama wewe.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Jehova, Baba wa milele,
hakuna
Mungu
kama wewe.
Hata sasa umetusaidia, mkono wako umetushikilia.
Wako umetushikilia.
China makata Rimo kosekete nindorobo tenemendorobo rikamasamandorobo sete tendelemendorobo kote. Nauona mkono wa Bwana umekushikilia popote pale ulipo. Neema ya Bwana iko pamoja nasi. Rimo tonomoko sekete lomondoroboko tenika na masi jindilibikitonomokolobo ondorobosetetini limokotenika shendelemendorobokote. Wewe ndiwe unayetuwezesha hata leo Bwana. Ribosaka, ni wewe tu Jehova, tunaishi kwa sababu ya wewe.
Mungu mwenye nguvu,
Ribo sakata
Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova, Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Yenderemesekete. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mwaka 2024. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Ujumbe wa kanisa unasema ni mwaka wa kuenea pande zote. Haleluya. Na huduma ya hewani tunasema ni mwaka ambao utukufu wa Mungu utakaa ndani ya watu wake. Haleluya. Na sijui kwenye familia yako unasemaje? Sara ananiambiaje? Sara aliniambia yeye Mungu amemwambia nini? Ni mwaka wa nini?
Ni mwaka wa maziwa na asali.
Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Na wewe kwenye biashara yako ni mwaka wa nini?
Ni mwaka wa mazidisho.
Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Na wewe kwenye uimbaji ni mwaka wa nini?
Ni mwaka wa kukua na kuongezeka.
Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema. Na wewe Mbwambo ni mwaka wa nini?
Ni mwaka wa shuhuda.
Haleluya. Wewe shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Jumla ya yote tutaenea pande zote, lakini unaenea kivipi? Hiyo ndio shughuli. Haleluya. Basi Mungu ni mwema. Tunaendelea na lile somo letu juu ya utukufu wa Mungu. Mpe Mungu utukufu. Mungu amekuwa akiongea na mimi sana sana juu ya jambo hili. Jana nilikuwa hapo, sikuwa na wateja wengi, nilipata muda mzuri wa kuomba. Nilikuwa na mke wangu pale, wakati naomba Mungu akaanza kunishushia vitu juu ya mwaka huu, na hivyo nitaendelea kuvipakua. Bwana asifiwe. Ipo saa ya kutukuzwa. Bwana asifiwe. Kuna kuaga na saa ya kutukuzwa. Kuna saa ya kunyanyasika. Kuna saa kila mtu anakutema mate, lakini ipo saa Mungu anasema sasa nataka nimtukuze mtu hapa. Hiyo saa hakuna anayeweza kupinga. Using'ang'ane kujitukuza mwenyewe. Usijisumbue kwamba mbona wananidharau pamoja na vyeti nilivyo navyo, mbona wananidharau, mbona wananinyanyasa. Tulia. Mungu akisema saa imefika, oh my God, haleluya. Na mimi nakwambia huu ni mwaka kuna mtu anaenda kutukuzwa. Kuna mtu anaenda kutukuzwa. Hatajitukuza mwenyewe, yeye atazidi kunyenyekea, alafu Mungu anaachilia utukufu wake. Haleluya, haleluya. Iko saa ya kutukuzwa na utaanza kuifeel. Hapo wewe mwenyewe utasema Baba, jitukuze sasa, jitukuze sasa. Kuna watu wananungunika, wanalalamika, kumbe saa yao ya kutukuzwa imefika. Na usifikiri saa ya kutukuzwa huwa inakuja kwa staili fulani kwamba unaanza kuona dalili dalili. Hakuna. Kila mtu atakuona unanuka na kwambia saa ya kutukuzwa imefika. Utaona kama umepoteza ramani na kwambia saa ya kutukuzwa imefika. Haleluya, haleluya. Twende moja kwa moja katika Yohana 17. Yohana 17. Haleluya. Unajua tunapoomba maombi, kuna maombi mengine unaomba mbele za Mungu ni sifuri. Huwa wakati mwingine naona watu wako busy wanaomba, wanaomba, hapo Roho Mtakatifu anamwambia X, hakuna kitu inaombwa hapo, ni bure. Sasa najiuliza, Mungu, kanisa zima liko busy linaomba linaomba, lakini kitu X. Na kuna wakati mwingine watu wanaomba, mimi nasikia nyamaza. Usikilizie kutoka ndani, kutoka ndani. Ndio maana Yakobo anasema mnaomba hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Kuna maombi Yesu aliyaomba Bwana. Bwana asifiwe. Kuna maombi Yesu aliyaomba, na kama aliyaomba Yesu, ndio maana wanafunzi sasa tufundishe kusali, maana kila tukisali tunajikuta tunaenda chaka, tukiomba hakuna kitu inatokea. Tufundishe kusali. Akasema nawafundisha sasa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Cha kwanza. Bwana asifiwe. Sio na mimi wanione. Mmoja akaniambia, mtumishi, naomba niombee na mimi ninunue VX, wananinyanyasa sana hapa mtaani, niwaonyeshe mtaani. Nikamwambia wewe unaomba vibaya, yaani kwa matamaa yako mwenyewe. Omba ili jina la Mungu litukuzwe. Haleluya. Omba ili jina la Mungu litukuzwe. Bwana asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Utaenda kujisomea mwenyewe jinsi ya kuomba. Lakini leo tunaenda kuona Yesu alivyoomba, anajiombea yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Sijui wewe huo unajiombeaje. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, haleluya, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Hili ndilo lilikuwa hitaji lake. Saa imefika. Usifikiri alianza kudona dalili ya mawingu wingu. Ni saa anaona kona zote, asulubiwe, asulubiwe. Ndani yake moyo una huzuni kiasi cha kufa. Anaona kabisa hapa sitakiwi, kila mtu ananichukia, kila mtu ananisema vibaya, dalili zote ya kwamba naenda kumalizwa. Oh, kuna wakati unafika ni mgumu, hujui namna gani utatoboa. Mimi nakwambia ndio saa Mungu anataka kujitukuza. Wakati mwanadamu amekosa mwelekeo, wakati umefika mwisho, unaona sina msaada mwingine, Mungu anasema sasa umefika wakati nataka kuonyesha ya kwamba mimi ni Mungu. Kuna kitu Mungu atakufanyia, kila mtu atasema huyu ni Mungu. Kila mtu atasema hapa ni Mungu, hakuna mkono wa mtu hapa. Bwana asifiwe. Na hizo zipo nyakati tofauti tofauti, lakini huwa zinatanguliwa na majaribu mabaya sana. Wengi wanapoteza mwelekeo, wanafikiri utukufu wa Mungu unakuja, watu waanze kukutajataja, watu waanze kukusema sema, huyu ndio fulani, huyu ndio ndugu. Utukufu wa Mungu ni tofauti na wa wanadamu. Wanadamu una namna yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kuna nyakati nyingi Mungu amejitukuza kwenye maisha yangu, lakini nikikueleza kitu kilichotangulia kabla ya Mungu kujitukuza, ilikuwa ni hali mbaya ambayo unaweza upoteze ramani. Bwana asifiwe. Inapokaribia saa ya Mungu kujitukuza kwenye maisha yako, ni saa moja mbaya sana. Tunaposhangilia kwamba Mungu anataka ajitukuze, maana mstari ambao nimekuwa nasimamia juu ya jambo hili kwamba Mungu anataka kujitukuza ni Hagai mlango wa 2 kuanzia mstari wa 6. Anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Sema, nitaijaza nyumba hii utukufu. Jishike kifua useme, nitaijaza nyumba hii utukufu. Gonga gonga kifua chako, sema Mungu anasema nitaijaza nyumba hii utukufu. Maana wengine wanaposikia nitaijaza nyumba hii, anaanza kuangalia toka getini, anaangalia mpaka kule. Wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu anataka akutukuze kwenye nyakati hizi za mwisho. Vile wanavyovitamani watu wa mataifa, wangependa wawe navyo, na ndio wanavyo, wanalingia huko mtaani. Mungu anataka avitikise vije kwenye maisha yako. Anataka avitikise vije ndani ya kanisa. Anataka avitikise vije kwenye maisha yetu, ili hata ukitembea barabarani, mtu akiliona tu gari lako anasema shikamo Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu anataka atikise vitu, atikise vitu. Mtu ukisema hii ni nyumba yangu, mtasema ni nani wewe na nyumba? Akiwalinganisha naona mko tofauti. Anasema hapa kuna mkono wa mtu. Ni sio mkono wa mtu, ni mkono wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Mwisho wa mwaka mpya kuna mtu alinipeleka kwenye nyumba yake kuiweka wakfu, iko juu ya mlima. Nikasema ulikujaje huko? Sitaki msongamano huko. Yaani ameuchimba mlima hapo akaweka mjengo pale. Sasa nataka nipokee hewa, niwe nawasiliana na Mungu karibu karibu. Namwambia Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu mwaka huu. Bwana asifiwe. Hayo maono ulio nayo ni ya kwako. Sije mtu akakusumbua sumbua. Mwingine anasema jumba zuri namna hii si ungeliweka katikati pale ya mji? Anasema huku huku. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu amekufunulia ni wewe tu. Kamata hicho. Ndio maana nilikuwa namuuliza kila mtu, huu mwaka Mungu amesema nini na wewe? Mungu anasema kwa ajili ya taifa, Mungu anasema kwa ajili ya kanisa, Mungu anasema kwa ajili ya mtu binafsi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kuna watu wamemkabidhi shetani fedha, wanasema ni za Freemason. Wanasema ukitaka upate Tanzanite lazima kuna damu imwage, kuna majoka anashikilia. Nasema mwaka huu mtatuelewa. Tutaenda Mererani, tutafukua mawe, tutaenda Geita, tutachomoa dhahabu, tutaingia kwenye mabenki, chota hela. Unanishangaa, ni za baba yetu, ni za baba yetu. Mungu atatupa michongo tu, tutapenya mpaka kule. Haleluya, haleluya. Kama unabisha kamuulize Petro. Petro anasema si nimeishiwa kodi. Akasema hivi mwana wa Mungu anatakiwa alipe kodi? Lakini ili tusiwakwaze lazima tufungue ka biashara fulani, lazima tufungue ka kampuni fulani, alafu tuzichote. Haleluya. Nenda mtoni, wewe si ni mvuvi eh? Nenda kavue samaki wa kwanza tu, atalipa kodi yako ya kwangu na mtaji wa kusoma. Haleluya. Mambo ya kusema nimefanya kazi ya kuchosha zilipendwa. Sasa hivi one samaki madili kibao kibao. Haleluya, haleluya. Ni utukufu wa Mungu ndani ya nyumba. Haleluya. Kazi za kuchosha tumeziacha 2023. Sasa hizi samaki mmoja anajibu mambo yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mererani mnanisikia? Watu wa Geita mnanisikia? Piga baruti moja, jiwe linatoka. Haleluya, haleluya. Anasema nitakupa hazina zilizofichwa sirini. Mtu mmoja akawa ananielezea pale Mererani jinsi jiwe la Tanzanite linavyotulia kule. Anasema kwanza unaanza kuona virangi rangi, alafu jiwe limetulia kama liko kwenye kiota. Yaani kabisa kama limetengenezewa, limewekwa pale. Na ndio maana uchimbaji wake inabidi uliwinde mpaka ulifume. Na kwambia baba yetu aliyaweka kule, hatuwaachii watu wa kuzimu. Tutakwenda tutayalenga pale pale alipo, hapo tunayachomoa. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka wa ajabu sana. Fedha ni mali ya dadi wetu, dhahabu ni vya kwake. Ukizingatia kule mbinguni ni dhahabu tupu, asema Bwana wa majeshi. Sasa nitakachokifanya, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Mali kutoka kwa Mungu hazina stress. Mali kutoka kwa baba yetu yani ni raha, sio pressure, BP, moyo juu juu, hakuna. Zinakuja kiulaini, hazichangamani na huzuni ndani yake. Hata ukiondoka watoto wanarisi mpaka watoto watoto. Mwingine akidanja tu, yani ni ngumi, hii nyumba yangu, hili lori langu, unakuta vitu vinaanza kupinduka pinduka, ni vya hao, lakini tunavyovipata kutoka kwa Baba na kuambia vinadumu mpaka wajukuu wanaendelea kuvitumia. Haleluya. Tunaorudi Yohana 17, ni maombi ambayo Yesu aliomba. Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Napenda leo tuombe haya maombi, lakini warning, Ni saa ya kutukuzwa. Ukianza kuona mawe yanakuja, watu wanasema asulubiwe, ujue ni saa. Ukicheki time unaona mshale unaonyesha utukufu umekaribia, utukufu umekaribia, utukufu umekaribia. Glory, unacheka. Glory maana yake utukufu. Usifanye mchezo, kuna mawe mengi ndani ya utukufu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Ili ni ombi, si tunaweza tukaliomba. Lakini Yesu anaelezea ripoti. Kuna kitu nimefanya, kuna jambo lazima ulifanye ili Mungu sasa akutukuze. Haleluya. Ili Mungu akutukuze lazima uwe umefanya kitu. Saa ya kufanya kitu, usianze kulalamika, kunungunika kwamba wananisema sema vibaya, wananitukana, wananiwinda winda, wananitungia maneno, wengine wananiambia hivi na vile. Mtukuze Mungu. Yesu anatoa ripoti mambo aliyoyafanya. Una ripoti gani kwa mwaka uliopita ili Mungu akutukuze saa hii? Una ripoti gani ya nyuma ili Mungu akutukuze? Wengi wameng'ang'ana tu kutafuta CV zao, anataka watu waanze kumtukuza. Usiposema ukatangulia na kusema mheshimiwa fulani and so so, na kuambia utashangaa. Mtumishi mmoja jana alinijia akaniambia, nilimetunga wimbo kwa ajili ya mtumishi fulani, nikawa nimepeleka ili anipe hela. Yaani unatunga wimbo kumsifu fulani ili akupe hela. Wewe acheni uchawi ndani ya kanisa. Unatunga wimbo. Nikamwambia ulipaswa umsifu Mungu, au Mungu aachie mahela. Shida mahela ya Mungu yana process. Akaona kuna mtumishi ukitunga wimbo ukamsifusifu, oh, unapata doo zitakutokea puani. Lazima nimeenda nimepeleka wimbo wangu, nikaambiwa mpaka mwezi wa 3. Na saa hii nina shida. Hata nauli ya kurudi da sina. Nikamwambia mtumishi wa Bwana, wewe ni mwimbaji na ni mtumishi, unakwenda kumwimbia mtu, unaenda kumwimbia mtu. Akalia machozi yule baba. Nikamwambia haina shida, hata nauli ya kurudi da nitakupa, lakini usimwimbie mtu. Wangapi wako tayari kunipa? Anahitaji shilingi 33,000. Nahitaji tumsaidie huyu mchungaji. Okay, utaniona hapa kama unataka tumsaidie huyu mchungaji. Anaenda kumwimbia mtu ili ampe pesa. Nikamwambia baba, umechemka, rudi da kachunge kanisa lako, na nitakuja da kwenye hilo kanisa nikiwa na vyombo vyangu na gari langu na chakula changu na wahudumu wangu, tupige injili, uendelee kuhubiri, umwimbie Mungu, sio watu. Lazima tufike mahali tumpe heshima Mungu wetu. Lazima tufike mahali tumpe heshima Mungu wetu. Hata kama tunapita kwenye changamoto ngumu, sio wakati wa kuwasujudu wanadamu, sio wakati wa kuinama mbele za wanadamu. Haijalishi tunapita kwenye hali ngumu kiasi gani. No, no, no. Tumpe heshima Mungu. Iko saa yake ya kukutukuza. Mama unayepita kwenye changamoto nzito, nakwambia iko saa. Kama ukiendelea na msimamo huo huo wa kumpa heshima Mungu, iko saa ambayo ataamua kukutukuza. Haleluya, haleluya.
Yesu anatoa ripoti juu ya vile alivyovifanya duniani. Akasema, mimi nimekutukuza duniani. Cha kwanza mtukuze Mungu naye atakutukuza wewe. Je, umempa Mungu tukufu hapo kazini kwako? Umempa Mungu tukufu? Ropoko sakatana rabra makata. Nimetoa mfano, naona huyo mchungaji anapiga simu hapa. Nasema nauli yako ipo leo na mabilionea hapa, shilingi 33,000 tunaipata. Haleluya! Kama nasikia kwenye redio 33,000 tunaipata, urudi da ukaendeshe kazi ya Mungu kule, sio kuimbia watu ili wakupe hela. Haleluya! Lazima tuambiane makavu live. Haleluya! Watu wampe Mungu tukufu. Yesu anatoa ripoti. Ukijua mambo ambayo alifanya Yesu, mpaka wafalme wanamjia wanamwambia, wewe tunasikia unasema sema vitu huko, tutakumaliza. Akamwambia, mwambie yule mbweha, nina siku 3 za kufanya kazi, leo, kesho na kesho kutwa, mtu hatanizuia. Tunahitaji watu ambao watamtukuza Mungu kila kona, hawatatishiwa na chochote kile. Bwana asifiwe. Watakuwa tayari kuihubiri injili popote pale. Anatoa ripoti sasa kwa baba yake. Wewe unaweza ukatoa ripoti kama hii mbele za Mungu? Umechemka kila kona, ukisema tu tayari umeshaharibu. Na sasa ningefanyaje? Alinitisha sana. Mimi nakwambia komaa na Mungu wako. Hata wakikufukuza kazi, hata wakikuharibu, wakikutukana, sema ilikuwa kwa ajili ya Bwana. Nakwambia itakuja hii saa. Nataka kukukumbusha tu kwamba iko saa Mungu huwa anaamua kumtukuza mtu wake. Iko saa Mungu mwenyewe anashuka. Nikikupa mfano wa maisha yangu, jinsi Mungu alivyojitukuza katika mambo fulani fulani, bado naendelea kuiomba hiyo saa ije, lakini huwa inapita kwenye magumu. Cha kwanza, kuna wakati fulani nilipita mahali pagumu sana, mtoto wangu akafa. Saa hiyo hapa kanisani ndio tumefukuza. Ile narudi kutoa sadaka ya shukurani ndio nikafukuzwa kanisani. Siku ya kutoa sadaka ya shukurani tukatimuliwa. Aliinuka asiyemjua Yusufu, Farao asiyemjua Yusufu, akatutimua kwa haya bubujiko, tukaondoka. Ndio nimetoa shukurani kwamba ya msiba. Hapo naondoka asema na mtakoma. Nyinyi ni waasi sana, ndio maana Mungu anawapiga mpaka vitoto vyenu vinakufa. Una majonzi, unasukumwa na maneno kama haya. Nakwambia haukupita mwaka, Mungu aliniletea watoto wawili double. Hallelujah. Unataka utukufu wa double double? Una gharama wewe. Hallelujah. Siku moja nikiwa pale Ngurero kwa mchungaji Naiman, ninatoa ushuhuda kama huo, aliibuka baba mmoja analia machozi. Anasema lilinipata kama hilo. Mtoto wangu alikufa, nimegoma kwenda hata kanisani. Lakini leo kuna sauti imeniambia nenda kanisani, nenda. Lakini nimekuja na shangaa unatoa ushuhuda huo. Mimi nilimzilia Mungu kabisa. Nikamwambia Mungu, mimi na wewe basi. Kama ndio hizi unazozifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni sikukaa tena, haikupita hata mwaka, nikakuta vitoto vingine viwili double. Haleluya. Watoto wanne ndani ya miaka kama mitatu hivi. Nakumbuka message aliyonitumia mchungaji kiongozi akiwa huko serikalini kipindi hicho, akasema Mungu wako anajibu kwa moto. Haleluya. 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 Lakini nilipita kwenye changamoto. Nikupe siri sasa, kabla sijachaguliwa hapa kanisani kwenda Marekani, ndugu, nilipita, nilikuwa nanuka madeni kila ninapopita. Walikuja siku moja kunidaka mpaka hapa madhabahuni, wakawa nasubiri wakati tumepitisha moto upite, moto upite. Ile natoka tu getini nakuta kuna taxi, naambia oya, njoo hapa. Nikatumbukizwa. Bahati nzuri wakina Bazili walikuwa karibu karibu hapa, sema oya, mnampeleka wapi mtumishi wetu?
Haleluya. Wakanifuatilia mpaka Central, alafu nikaingizwa kwenye ile chumba, nikawakuta watata kule, wakanibeba juu juu, wanataka kunipeleka bafuni. Oh my God, nikachomoka kama kwa moto baada ya polisi kuingilia kati. Na mimi nilikuwa nanena tu, nanena tu. Saa hiyo ni saa ya utukufu wa Bwana kuja. Nikachomoka kwa bahati, nikasema Mungu kweli nilale Central wakati huwa na kesha kanisani? Kweli nikakuta mchungaji ametuma mtu wa kunitoa pale. Akasema haleluya. Hapo nilikuwa na michango ya maturubai yale tuliyoyaondoa zimejaa mfukoni. Nikasema hawa si watazilamba zote. Bahati nzuri mlangoni zikatolewa na mtu Msamaria mwema, nikarudishiwa zote, zilikuwa ni sadaka. Alafu haukupita mwezi, nikwambie, tulikuwa vijana kama watano hivi tunagombania hiyo nafasi ya kwenda Marekani. Guess what? Alitoka mmoja tu, mmoja tu, haleluya, ambaye kila alipopita pale ubalozini wanasema we nani, unafanya kazi gani? Anasema kazi yangu ni kukemea mapepo na kusema vipindi redioni, kuwafundisha watu. Amenaswa. Akasema yes, wewe utaenda Marekani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili Mungu akutukuze, ziko hatua, iko saa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yoshua 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yoshua 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haleluya. Mungu anaongea na Yoshua, anamwambia sasa nataka kukutukuza dogo. Umesota muda mrefu na huyu Musa, umemfuatilia Musa. Kumbuka Yoshua kuna kipindi nusu apigwe mawe kwa sababu ya misimamo yake. Yoshua mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunaona Mungu akitaka ana wakati wake wa kumtukuza mtu. Haleluya. Tutaenda kuomba ombi hili. Yoshua mlango wa 3 anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati yenu. Tukisoma mstari wa 5 anasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kabla ya Mungu kukutukuza kuna kujitakasa. Ndio maana jana tulianza na kuutakasa mwaka. Tulitakasa kuanzia Januari mpaka Disemba. Saa ya kujitukuza kwa Bwana ni saa ambayo unahitaji uishi maisha matakatifu. Ukitaka Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, oh, ramasekite. Anasema kisha Bwana akamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Unajua Yoshua alichaguliwa chaguliwa tu. Kwanza walizubaa wote. Amekufa Musa sasa. Nani? Hata kusema kwamba amekufa Musa, kila mtu ametulia tu. Wanamsubiri tu. He? Mwisho Mungu ndio anamwambia Joshua moja pale. Anamwambia, hey, ikawa baada ya kufa Musa, Musa mtumishi wangu amekufa. Ndio ripoti inakuja sasa. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende katika nchi niwapayo. Ni Mungu amemwambia. Na dogo akashuka akasema, jamani, Mungu ameniambia tunavuka. Wengine wana mashaka shaka, si unajua Waisraeli walivyo watatu. Kweli wewe dogo utatupeleka kule? Utatupeleka kule? Kuna vimashaka mashaka, wale ukikorofisha tu ni mawe. Akaanza anajivutavuta, Mungu akamwambia usiogope. Unajua kuna mambo ambayo Mungu amekwambia lakini watu hawakuelewi.
Hata mimi kuitwa missionary imebidi kwa convince watu mpaka waendelee kuniita missionary. Mwingine anasema missionary hapo anacheka. Mimi nakwambia ni missionary. Jumamosi iliyopita tulienda pale rehab. Pale kwenye watu wa madawa ya kulevya tukatoa hela. Usiniambie ilikuwa shilingi ngapi, lakini tulipeleka hela hata kama ilikuwa 10,000 na nguo tukawapa, tukaomba na kuwaombea. Bado nitakuwa missionary, lakini itafika saa ya Mungu kunitukuza. Haleluya! Hiyo ndio naiomba. Bwana asifiwe. Hapa nasema Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Simama kwa miguu yako. Nikwambie, kama Mungu alimwambia Joshua, sasa ninaanza kukutukuza. Ninajua ilikuwa ni maombi ya Joshua kwamba Mungu, Musa mbona aliwavusha katikati ya bahari walipita, mimi itakuwaje? Ona limto hili Jordani limesimama mbele yangu. Mungu, bila wewe mimi siwezi. Rama sakatonomokolobodiantarabas. Twende mbele za Bwana tujitakase. Yoshua anawaambia kesho Mungu anakuja kututembelea, tujitakase. Alafu mwambie Mungu, saa imefika, ujitukuze kupitia maisha yako. Kwenye hiyo changamoto unayopitia mwambie Mungu, ni kweli sioni mwelekeo wote, lakini kupitia hii shida ninayopitia ujitukuze Bwana. Lamandoro seketenika lamando Mose petenemendorobokotenika. Jitakase tu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nimepita kwenye changamoto za madeni, nimepita kwenye changamoto, ninadharaulika kila kona, kila mtu ananisema vibaya. Nachojua iko saa, iko saa, iko saa. Raba sana tena kila moto tono mondorobo sata. Ndio umepita kwenye changamoto nyingi, lakini Mungu anataka afanye jambo ambalo hakuna binadamu anaweza kufanya. Ndio maana ameruhusu upite hapo mnapopitia. Ndio maana ameruhusu ukutane na hizo changamoto unazokutana. Ndio maana aliruhusu upite kule ulikopitia. Ndiye anataka kujitukuza. Iko saa ya kutukuzwa na Mungu, ili na wewe umtukuze Mungu. Iko saa ya Mungu kujitukuza kupitia wewe. Rimo ndorobo satana mando. Usiendelee kulalamika juu ya changamoto unazopitia. Usiendelee kulalamika juu ya misukosuko unayopitia. Lemesapa nosondoromonereta. Baba, wavushe watoto wako waifikie saa ya kutukuzwa. Wengi wamekata tamaa, wengi wamevunjika moyo, wengi wameamua kuacha kuifuatilia sauti yako. Mungu, umeongea na mtu, kadiri anavyokufuata ndivyo anavyoona mawe yanazidi, kadiri anavyozidi kunyenyekea ndivyo anaona anakandamizwa. Lakini leo akumbuke iko saa, iko saa ambayo Mungu ameiandaa kwa wakati wake, kwa majira yake. Roho poko sekete lomondorobo sekete niza zomondorobo sekete nemendorota. Baba, Baba, naomba nisikose hiyo saa, nisipishane na hiyo saa. Lomondorobo sekete nida inderemendorobo sekete. Jehova, Jehova, Mungu wangu, Mungu wangu, nisipoteze hiyo saa kwa sababu ya majaribu nayopitia, nisipishane na hiyo saa. Ninajua iko saa umeiandaa, umeiandaa ili kila mmoja aseme ni Mungu yuko pamoja naye, ni Mungu yuko pamoja naye. Uliamua kumtukuza Joshua, Yordani ikagawanyika. Nasema Mungu anakwenda kukutukuza. Sijui ni jambo gani linakwenda kutokea Alichoniambia anataka ajitukuze kwenye hiyo shida unayopitia, anataka ajitukuze kwenye hayo matatizo uliyokutana nayo, anataka ajitukuze kwenye hizo changamoto unazopitia, anataka ajitukuze. Jehova anataka ajitukuze. Iko saa, iko saa, iko saa, iko saa, iko saa. Ondorawasamana, ombi lako wewe sema tu, Baba, mtukuze mwanao, mtukuze mwanao ili naye akutukuze. Lengo la Mungu kukutukuza, lengo la Mungu kukutukuza, lengo la Mungu kukutukuza ni ili na wewe umrudishie utukufu. Utasema ni kwa sababu ya fulani, utasema ni kwa sababu ya elimu yangu, utasema ni Bwana, ni Mungu aliyefanya haya, ni Mungu aliyetenda haya. Utasema ni Mungu. Hata watu hawatabisha, watasema kweli tunamjua huyu ni Mungu aliyefanya. Oh, Ramando, usikate tamaa kwa sababu ya hali unayopitia. Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto unazokutana nazo. Iko saa, iko saa. Wanadamu wanaweza wasikuelewe, viongozi wako wanaweza wasikuelewe, hata wazazi wako wanaweza wasikuelewe, lakini Mungu alichokisema endelea kukifuata, endelea kukishikilia, endelea kung'ang'ania, endelea kujitakasa, endelea kujitakasa, endelea kujitakasa. Jitenge na maovu ya dunia,